Haleluya. Sasa wakati yule mtoto anaendelea kulelewa, wale mamajusi walipotoa zawadi zao wakarudi, lakini wakati wanarudi usiku, Mungu akasema, akazungumza nao kwa njia ya ndoto. Mamajusi walipolala, sauti ya Mungu ikawajia, akasema, nyie mamajusi, sasa kama Herode alivyoambia mpelekeni taarifa, msimpelekee, maana ana nia mbaya, anataka kumuua mtoto. Kwa hiyo piteni njia nyingine, muende huko mkamfurahie huyo Mungu wenu. Sasa wale mamajusi wakaenda zao kwa njia nyingine. Farao alichukia sana. Sasa baada ya kuona wale mamajusi wamemdhihaki, akatumia mamlaka ya kifalme, yeye kama mfalme akatumia mamlaka, akasema, akaita jeshi lake lote, akasema, enendeni mji wa Bethlehemu wa Uyahudi, ukikuta mtoto wa miaka 2 kurudi chini, piga ua, garagaza, ua wote, usimbakize hata mmoja. Hata kama mfalme alizaliwa, huyo mfalme wao anasema ni mfalme na nyota yake inaonekana, ua, ili mimi nibaki kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie, kila mtu anazaliwa na nyota yake. Kila mtoto anazaliwa na nyota yake. Sio Yesu tu alikuwa na nyota, hata watoto wako walipozaliwa na nyota. Sasa watoto wako walipozaliwa na nyota, maadui wakaona ile nyota ya mtoto wako, wakaiwahi, wakaenda wakaiua ile nyota, wakaiharibu ile nyota, wakavuruga vuruga. Kwa hiyo unashangaa mtoto wako kama alikuwa na nyota ya kufaulu au ya kuenda mahali au kupata kazi au ya kutajirika, unashangaa anazidi kuwa masikini, anazidi kurudi nyuma, anazidi wewe, yani anazidi kuwa wa chini. Mimi nasema